Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum ya weekend prayers inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeuanza mwaka katika wiki hii pia, na tunaenda kuweka mipango mizuri sana ya mwaka wetu huu 2026 tukiambatana na maombi ya siku 40 yanayoanza siku ya Jumatatu. Na kabla ya kuyaanza hayo maombi ya siku 40, kuna jambo muhimu sana inabidi tulifanyie kazi leo. Na hilo jambo linatoka katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 na ule mstari kuanzia wa 2. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Sasa tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya njozi kusomeka. Na tunapoongelea njozi katika sura hii hapa, tunaongelea mipango, tunaongelea malengo ambayo unataka kuyaweka si mbele yako tu, bali mbele ya Mungu pia. Yale malengo ambayo hayatakuwa mbele zako peke yake, bali yatakuwa mbele za Mungu. Sasa tunapoiandika hiyo njozi, tunaandika yale malengo ili yale malengo yakapate kusomeka mbele za Bwana, yakapate kusomeka mbele za kiti cha enzi, kwamba mwaka huu nataka kuwa na malengo haya. Biblia inasema maombi ya mtu aliyekata tamaa ni kama upepo. Kuna mtu mwingine unakuta anatangulia kukata tamaa, anasema mimi haya mambo nimekuwa nikiyaomba, halafu mbona hayatokei? Hata Ibrahim na Sara walimsubiria Isaka, lakini alikuja kwa wakati wake, ila waliendelea kusimama wakizingojea ahadi za Bwana kwa uaminifu na kwa imani kuu. Hata wewe unayo nafasi ya kuendelea kuingojelea ahadi ya Bwana. Yamkini ilikuwa ni prayer point yako ya mwaka jana ya kwamba unataka uolewe ama uoe ama upate kitu fulani. Kama hakijatokea, iandike tena hiyo njozi mwaka huu, kwa sababu ukipunguza demand ama ukipunguza uhitaji wa njozi yako, inaweza kukufanya usiipokee kabisa. Lakini unapoongeza uhitaji, unazidi kufungua milango ya Mungu kukuhudumia zaidi. Kwa hiyo iandike njozi yako isomeke. Iandike njozi yako isomeke, iwe wazi sana, kwa maana kwa hakika yake ijapo kawia itatokea tu, na haitakawia. Ndio maandiko yanavyosema, kuiangalia mwisho wake ipate kutokea kwenye maisha yako. Nataka tuchukue tendo la imani katika maombi haya ya weekend. Nataka uandike kwenye diary yako mambo unayotaka Mungu akufanyie mwaka huu. Utayatuma hayo mambo kwa ufupi tu, halafu utabaki na hayo mambo kwenye diary yako. Tutaendelea kuyaombea hapo baadaye siku zijazo, lakini tunaanza maombi ya kuyaweka wakfu hayo mambo leo. Yale mambo ambayo unataka Bwana ayatende, mipango yako unayotaka Mungu aifanikishe. Kutembea bila mipango ni kutokupanga kufanikiwa, lakini ukitaka kufanikiwa lazima utembee kwa mipango. Unaiandika mipango, na Mungu huwa anaheshimu mipango ya mtu. Huwa anakuja kujibu haja za mioyo ya watu ambazo zimejaa hoja. Anasema leteni hoja zenye nguvu, njooni tusemezane, asema Bwana. Kwa hiyo tunapoenda kuziandaa hizo prayer point za mwaka huu kwamba tunataka Mungu, mipango yetu ni hii, tutaombea hii mipango mpaka itakapotimia. Na mimi nataka niombe kwa ajili ya hiyo mipango. Utaiombea, utaiandika hiyo mipango kwenye diary yako, usiandike kwenye karatasi. Naomba uandike kwenye diary yako ambayo huwa unaitumia, ama hayo mambo yatakuwa yanaonekana hapo mara kwa mara. Iandike kwenye diary yako. Halafu baada ya hapo ukishaandika kwenye diary, Mimi nitaomba kwa ajili ya hiyo diary yako. Ukiweza kuyaandika kwangu yaandike, ukiweza kuyapiga picha ukatuma picha yake ya yale uliyoandika kwenye diary, nitafurahi zaidi kuyaona uliyoyapiga picha. Maanake nitajua umeandika, lakini kama ikishindikana yaandike tu kawaida, alafu utaachilia na sadaka yako, kwa sababu jambo lolote la kiroho huwa linabebwa na sadaka. Utaachilia sadaka yako, nami nitaomba kwa ajili ya hiyo mipango yako. Uwepo wa Mungu utaenda kutembea. Kumbuka, mwamini anatakiwa kuamini. Maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa imani. Tunamwamini Bwana ya kwamba hajashindwa, yeye ataweza, hata leo atafanya, hata mipango hiyo atafanya. Tunamwamini Bwana, haijalishi una magonjwa makubwa kiasi gani. Mmoja anaweza kusema mimi mchungaji siwezi kuandika hii HIV kwa sababu huwa haiponi. Kwa Bwana inapona. Andika, nina HIV, ninaomba Mungu aifanye kuwa negative, naomba Mungu asafishe damu yangu. Andika kwa kumwamini Bwana. Usiseme ya kwamba hili Mungu hawezi. Andika, sema mimi nina tatizo hili na pressure kwa muda mrefu na sukari ya muda mrefu. Andika pale, Mungu nataka nibariki mtoto, Mungu nataka nibariki mume, ama Mungu anibariki mke. Andika pale, mwambie Mungu, mnamo majira kama haya mwakani mambo haya yawe yametimia. Mnamo majira kama haya mwakani niwe nayaogelea haya kwa ushuhuda. Nataka uyaandike hayo, yaweke kwa imani. Maisha ya mwamini ni lazima aishi kwa imani. Kwa hiyo tunataka tumwamini Bwana kwenye unayoenda kuandika katika prayer weekend ya leo. Tunajua kabisa mkono wa Bwana haujapungua, bali kusudi la Bwana huwa linasimama. Makusudi ya giza yanaanguka. Haijalishi katika yote unayoandika kuna roho chafu zinafuatilia, hizo roho chafu zitaanguka, kusudi la Bwana litasimama. Mambo yote yatapita, neno la Bwana litasimama juu ya yale yote utakayoyaweka. Basi nataka uandike kwa imani. Andika kwa imani. Kama bado hauna imani ya hiki kinachokiongea, usiandike. Lakini wewe ambaye una imani, ni mtu wa rohoni, unaamini, unamwamini Bwana kwa matendo yake makuu. Ni mwaka wa kuyaona matendo makuu ya Mungu. Kama unamwamini Bwana, andika. Andika njozi yako leo, tuombe. Kama hauamini, bado hauna imani, unaona kama ni kitu ambacho hakiwezekani, basi utulia kwanza. Usiwe na wasiwasi, kwa sababu hata kuku huwa anaatamia mayai yake mpaka afike siku za kutotolewa. Kama kifaranga ndani bado hakijazaliwa, usikae, usihangaike. Lakini kama ndani yako unayo imani, kuna kitu ndani, kuna mbegu ya imani ndani yako, nataka uandike, alafu utamuona Bwana. Tutakuwa tukimkumbusha Mungu. Kila tutakapomkumbusha Mungu, tutamwambia Mungu arudi kwenye hiyo diary yako. Mungu arudi ulipoandika mipango yako. Na hata kama tumeomba leo, baadaye ukaongezeka mpango, endelea pale, usiandike, usiache diary katika hali ya ufinyu. Acha peji nzima. Kesho umepata jambo jingine unatamani Mungu alifanye, ongeza pale. Tutakapotoa tukiomba, kuna lugha ambayo huwa tunaitumia ambayo Mungu anaelewa anaenda kuaddress wapi. Kwa mfano, Mungu, ninaomba wabariki watu wangu. Watu wangu Mungu asife hata mtu mmoja. Tunawafunika, na wafunika watu wangu kwa damu yako. Hakutakuwa na mauti kwa watu wangu. Maana yake nini? Lazima wewe uwe mtu wangu, mimi nayeongea, wewe uwe mtu wangu. Kuna lugha. Mungu aliye hai, watu wangu wabariki. Bariki mawazo yao na mipango yao. Mungu moja kwa moja anaenda kwenye diary mahali ulipoweka mipango yako. Kwa hiyo unajua, ninaweza nikawa mimi naomba hapa, sio kila nachokiomba lazima nikirekodi kitumiwe namna hiyo. Ninaombea watu wangu. Ninapokuombea wewe unayenisikia wakati huu, nikimwambia Mungu, mtu wangu naomba umpe haja moyo wake, aende akazione wapi? Ninatamani Mungu aende akazione mahali ulipoandika, kwamba uko serious, una mipango. Mipango ya kuandika ni serious kuliko ya kuwaza. Kuwaza unaweza ukawaza mara 10 ukafuta mara 10, ukajikuta ulichowaza umefuta chote. Lakini mipango iliyoandikwa ni mipango dhahiri kabisa na Mungu anaiheshimu. Nataka twende mbele za Bwana, na ndio maana akasema iandike. Hakusema waza, amesema andika. Njozi ifanye iwe wazi sana katika vibao. Kipindi hicho vinaandikwa, walikuwa wanaandikia vibao. Leo ninaandika, andika. Ni neno lile lile la Bwana. Andika kwenye diary yako.
Lakini kipindi hicho wakati maandiko yanaandika, watu walikuwa wanaandika vitu kwenye vibao. Kwa akaambiwa andika kwenye kibao chako. Sasa sisi kibao chetu tunakiambia leo, diary yetu, andika ninakutuma. Hii ni wito wa kinabii. Nimekutuma kinabii. Wewe unayemwamini Bwana kaandike. Nenda andika, utakuja kushuhudia. Nataka tuende mbele za Bwana. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya kila anayeandika njozi zake kwamba zisomeke kama maji, ili kila apitaye aone. Mungu aliye hai, ninaomba mipango ya watoto wako, mikakati yale wanaotamani watoto wako mwaka huu yatokee katika jina la Yesu, yatokee. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila anayechukua tendo la imani katika kuandika na katika sadaka yake. Mungu aliye hai, ninaomba ukaiangalie imani yake, ukampe neema. Angalia imani yake, ukampe neema. Kila kitakachoandikwa kikajibiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa neema na rehema. Asante kwa mafuta yako. Mungu aliye hai, ninaomba hata nitakapokuwa nikipitia karatasi zilizopigwa picha kutoka kwenye diary za watoto wako, Mungu aliye hai, ninaomba napoangalia niangalie kinabii kama nilivyotamka kinabii, niangalie kinabii, niombe kinabii na yakatokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utachukua sadaka yako sasa mara baada ya kuwa umeshaandika. Andika kwanza, andika kwanza ndio uitume sadaka yako. Mara utakapokuwa umeandika, itume sadaka yako. Na utakapoiandika, utakapoachilia sadaka yako, utanipigia picha mahali ulipoandika, ama kama wewe unaandika kwenye simu ama kwenye device za electronic, utanitumia hiyo copy, na nitaomba kwa ajili yako. Usione aibu kwa mchungaji wako. Kama unaona aibu kunitumia vile vitu ambavyo unataka Mungu avifanye, utakuwa unamuonea aibu Mungu, kwa sababu sisi ni mawakili wa siri za ufalme hapa duniani. Kwa hiyo ninakuwa tayari kupokea hizo. Ukiona meseji yako haijafunguliwa, ujue bado sijaishughulikia bado. Kwa hiyo itakapofunguliwa utajua kwamba nimeshaishughulikia, nimeshaiombea, kwa sababu nitakuwa sitoi reply za maneno, sitakuwa naandika, sitakuwa na reply, bali ukiona imefunguliwa ujue tayari nimeshaiombea. Kama haijafunguliwa, hata kama ikiwa ni jioni, usiwe na pressure, kwa sababu unakuta muda mwingine nina wa muda unakuwa watu naendelea kuwahudumia watu kwa utaratibu. Kwa hiyo ukiona mpaka kesho asubuhi haijafunguliwa, then ndio uandike, mchungaji, message yangu haijafunguliwa. Lakini kwa sasa mpaka kesho asubuhi uwe una amani kabisa kwamba kama haijafunguliwa ujue bado naendelea kuzishughulikia za watu wengine na kwako nitafika. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaiachilia sadaka yako kwenye lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.